Naam, gani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa kuna bifu huko katika mitandao ya kijamii ambapo tunaona Kajala ameweza kutoa povu kubwa sana kwa mwanadada mmoja hivi ambaye kiukweli ameweza kuzungumza kwamba Kajala anajiaibisha, ni mtu mzima na vitu kama hivyo. Sasa tunaona Kajala akasema ngoja kwanza tuulizane kidogo, usiponisema mimi vibaya au kusema nimezeeka, hamwendi mjini au mnachekesha sana? Akacheka. Yes, I'm too old but more better than you. Akamalizia na neno fulani hivi. Sasa huyu ni Agnes Aggy Baby ambaye tunaona kupitia Wasafi. No, ilikuwa ni interview ambayo ilifanyiwa na media moja, nisingeweza kuitaja, lakini aliweza kusema kwamba muombe Mungu akupe akili, sio mwili wa kujiuza ili uishi. Tena mshukuru Konde kwa kukusitiri, ulikuwa umeisha sokoni mjini. Shukuru gym imekurudisha mjini ili hizo nguo za mtumba zikutoshe. Akamalizia na neno fulani hivi. Sasa ilikuwa ni Karima story. Sasa baada ya kuweza kuongea hivyo Kajala, kuna kipande cha video ambacho aliweza kukiweka Bongo Trending Habari, na tunaona yeye pia ameweza ku reply pale kwa chini, na kiufupi yalikuwa sio maneno mazuri sana, kwa sababu yalikuwa ni maneno ambayo ni makali kweli kweli, na tunaona kwa namna moja ama nyingine Kajala aliweza kukasirika sana, na alikasirika kwa sababu ameitwa kwamba eti yeye anajiuza. Yani maana yake ni kwamba anapoenda nje na moja mbili tatu, maana yake ni kwamba eti moja, yani yeye hatulii. Sasa basi Kajala akamwambia kwamba wewe bado huniwezi. Aliandika maneno yafuatayo, ningependa nikusomee mpenzi mtazamaji. Aliweza kuandika kupitia ukurasa wa Bongo Trending Habari na kusema kwamba nguo zake mbili tu yani nguo anazovaa Kajala mbili ni kama anazovaa mwaka mzima huyu bibie Agnes. Na kwa kweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Sasa akasema kwamba kwa namna moja ama nyingine, yani huyu Agnes yeye hawezi kumfikia hata kidogo, na kwa namna hiyo akae kwa kutulia. Sasa maana yake ni kwamba Agnes anajaribu kumwambia kwamba afahamu kwamba yeye Kajala ni mtu mzima sana na hatakiwi hata siku moja kuweza kujiidhalilisha kutokana na umri alionao. Na pia ajaribu kumshukuru sana Harmonize kwa sababu Harmonize ameweza kumsaidia kufika hapo alipo, na isitoshe ana mtoto Paula, lakini Kajala ameonekana kutokujali hayo maneno. Sasa inaonekana kabisa kwamba Kajala amekasirishwa sana na maneno ya Agnes ambaye anasema kwamba yeye mwenyewe kwanza hana hela na kitu kama hicho. Juma Lokole pia ameweza kupost hichi kitu, inaonyesha kabisa kwamba amekasirika. Sasa Kajala akaandika, huyu akae atulie, nguo zangu za gym mbili tu ndio zake za mwaka mzima, kila saa Kajala Kajala. Sasa Juma Lokole akaandika, Kajala safi sana, huyu mkosa anapenda trending sana. Maana yake anapenda trending, anapenda sana trending. Kasema kweli Kajala kavaa, no Kajala hajui kuvaa toka nimjue, lakini kweli ile gauni ni mtumba mtupu. Maana yake ile gauni ni mtumba mtupu. Mwingine anasema kwamba hili taila huwa lina kila kinoma, ye wa kujifananisha na Kajala na hilo wigi kama ukili wa bibi, kila siku kutafuta kiki za kijinga, sura yake kama kombeo. Hatari sana. Nasikia maneno ya mtandaoni hayo yanavyoenda. Mwingine anasema ila kwa kweli ukweli kabisa nguo za Kajala nyingi ni ronya, sijaiona za maana zaidi ya traki za mtaa wa Kongo. I say, maneno yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo Kajala, Juma Lokole wameweza kumshambulia Agnes. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu Ndani ya Mkubwa Media.